Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninapenda kukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo nalo neno zuri, ikiwa ni sehemu ya somo letu, somo sehemu ya pili. Somo letu linasema jenga kesho yako kwa kukabiliana na changamoto zilizopo. Jenga kesho yako kwa kukabiliana na changamoto zilizopo. Tuliweza kuangalia somo lililopita kitabu kile cha Isaya 55 na mstari wa 8 ya kwamba mawazo ya Mungu si mawazo yetu wala njia za Mungu si njia zetu. Maana anasema mawazo yetu hayafanani na Mungu. Kwa hiyo nilisema kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine tunavyowaza sisi tunawaza kwa namna ya dunia inavyoenda, tunawaza kwa ama tunaangalia kwa jinsi watu wengine ambavyo wanafanya mambo yao. Lakini siku ya leo nataka kukumbusha kwamba tunataka ufanye vile Mungu anataka, lakini si kwa mpango wa damu ama kwa kuangalia mazingira na nchi na dunia inavyosema, lakini tunataka umtazame Mungu zaidi katika kutatua changamoto ambazo zinakukabili kwa ajili ya kujenga kesho yako. Na leo ikiwa tuko sehemu ya pili, nataka tukumbushane, tujifunze kwa pamoja maneno ya Mungu. Na leo tutasimamia kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 na mstari ule wa 8 hadi wa 12, lakini mtu wa Mungu tutasoma zaidi ule mstari wa kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mtu wa Mungu, Mungu anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Kumbuka somo letu tunasema jenga kesho kwa kukabiliana na changamoto zilizopo. Sasa unapojenga kesho yako, lazima uwe kuna kitu ambacho uko nacho, ambacho hicho kitu ndicho kitakuwa sababu ya kufanikiwa kesho yako. Sasa Mungu anasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Sasa mtu wa Mungu unaweza kuuliza swali kwamba wewe umeshika kitu gani? Umeshika kitu gani? Hata Yesu akija leo atakukuta una kitu gani ambacho uko nacho. Lakini mtu wa Mungu, ambacho nakizungumzia zaidi hapa, tunazungumzia habari ya mikakati au habari ya mipangilio. Maanake tunahitaji uwe na mipangilio ambayo itaifanya kesho yako iwe na ushindi, kesho yako na mafanikio, ili uweze kuondoa hizo changamoto ambazo zipo kwa sasa kwenye maisha yako. Lazima uweke mipangilio ambayo itakusaidia kwenye maisha yako na kwenye utumishi wako na kwenye hatua moja baada ya nyingine ambazo unaziendea, iwe kwenye elimu, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa. Lazima uwepo na mikakati ambayo itakusaidia. Sasa Yesu anaposema shika ulicho nacho. Sasa kama huna mipangilio, maana huna kitu, maana na Yesu anakuja kukusaidia kwenye kile kitu ambacho wewe umekiandaa. Kwa nini? Kwa sababu tukisoma lile neno la kitabu cha Mithali sura ya 16 na mstari ule wa kwanza, linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Sasa kama maandalio ya moyo ni mwanadamu, tunataka uandae mikakati, uandae mipangilio, uweke vipaumbele ambavyo vitakusaidia kufanikisha kesho yako. Na kwa sababu hiyo, kama maandalio ya moyo ni mwanadamu, tunatarajia kuwa kuna vitu ambavyo umevipanga utakavyofanya wiki ya kwanza, wiki ya pili, utakavyofanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, utakavyofanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu na kuendelea. Lazima mtu wa Mungu uwe na mikakati ambayo umeipanga kwa ajili ya kutengeneza kesho yako. Uwe na uhakika mtu wa Mungu kwamba kama hauna mipangilio kwenye maisha yako, huwezi kujenga kesho yako. Kesho yako inajengwa kutegemea mikakati ambayo uko nayo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, niamini unanisikia vizuri. Kwa lugha nyingine, mahali pengine kwenye kitabu cha Mithali ametumia neno maono, na akasema neno la Mungu anasema hivi, pasipo maono watu huacha kujizuia njia zao. Maana kama huna malengo, mipangilio, huna ndoto zozote, maanake ni ngumu sana kuweza kuijenga kesho yako. Kesho yako inajengwa kwa mikakati ambayo wewe utaipanga kwenye maisha yako. Ndio maana nasisitiza kwenye kitabu cha Mithali sura ya 16 na mstari wa kwanza kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, na kwa sababu hiyo Mungu anapokuja anakuja kwenye kile kitu ambacho wewe umekiandaa. Ndio maana nasema naja upesi, shika sana ulicho nacho. Mtu wa Mungu, unacho kitu gani ukiulizwa swali hilo leo? Yesu akija leo atakuona una kitu gani? Atakuona una ugomvi ndani yako, atakuona una uchawi ndani yako, Atakuona una fitina ndani yako, ama atakuona una roho wa Mungu ndani yako, roho wa upendo, roho wa huruma, ama atakuona roho wa mikakati kwa ajili ya kujenga kesho ya kusaidia watu wengine ili waweze kusonga mbele kufikia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Yesu leo akija atakuona una kitu gani, mtu wa Mungu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha kwamba jenga kesho yako kukabiliana na changamoto zilizopo. Kumbuka nasema kwamba alimradi uko duniani, changamoto haziwezi kuisha. Changamoto zipo tena, kwa kadri ya siku zinavyoendelea, changamoto zitazidi kuongezeka siku hadi siku, hazitapungua, zitaongezeka kwa sababu teknolojia inazidi kuongezeka na watu wanazidi kuongezeka na mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo usitarajie changamoto zitapungua, ila nilisema kwamba pia unapoona changamoto zinaongezeka, si swala la kuzikimbia changamoto, si swala la kulalamika, bali ni swala la kuzikabili, bali ni swala la kumwambia Mungu amalize ama aingilie kati hizo changamoto hizo. Nasema kama ni changamoto ya watu wanakusema sana, kama ni changamoto ya watu wanakuharibia mipango mikakati yako, wanakuvurugia, Yesu aingie hapa ashughulike nao. Kama ni issue ya kusema sana, mwambie Yesu afunge vinywa hao ambao wanakusema. Kama ni watu wanavuruga uchumi wako, mwambie Yesu aingie hapo awavuruge wao, badala ya kunivuruga mimi wajivuruge wenyewe. Hao wachawi wanaofanya uwe mgonjwa kila siku, kila siku magonjwa na kuandama kwenye familia yako, kwenye afya yako, kila siku magonjwa hayaishi, kila siku mara kichwa mara tumbo, kumbe ni maroho hayo yanataka kuvuruga kesho yako. Na mtu wa Mungu, kitu ambacho usichojua, usipokuwa na roho wa Mungu, usipokuwa karibu na Mungu, adui anakuwa karibu yako, na kwa sababu hiyo atafanya uharibifu wa chochote ambacho anakitaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama sasa, mimi nipende kukushauri ya kwamba shida ulizo nazo ni yamkini zinatokana na kuto kuweka mipangilio yako vizuri. Na yamkini umeweka mipangilio, lakini mipangilio yako haijaanza na msingi, ila imeanza na mwisho wake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kutengeneza kesho inaweza kuwa ni changamoto. Let's say kwa mfano umeweka mikakati ndio ya kujenga nyumba, lakini katika mikakati ya kujenga nyumba wewe umeanza na paa, umeanza na bati. Mtu wa Mungu, uwe na uhakika itakusumbua baadaye kwenye kuweka msingi. Kwa hiyo mipangilio mizuri kama ni ujenzi wa nyumba inaanza na msingi kwanza. Unafanya ile utaweka misingi yote na zile namna zote ambazo zinahitajika kwenye msingi wa nyumba, ndipo anza kupandisha ukuta, ndipo uweke hizo kenchi, bati na kufanya hizo finishing nyingine. Lakini unapoanzia mwisho wake badala ya mwanzo wake, uwe na waka mtu wa Mungu, itakusumbua na kiasi cha kwamba utaanza kuona kama Mungu hayupo kwenye mipangilio ama mikakati ambayo umejiwekea. Mpenzi mtazamaji, tunapoendelea kulitazama jambo hili la kuhusu kuijenga kesho kwa kukabiliana na changamoto zilizopo, nikupe mfano mwingine kuhusu eneo la mipangilio. Ukisoma kitabu kile cha Luka, Injili ya Luka, mstari ule sura ile ya 14 na mstari wa 28. Neno la Mungu linasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara? Ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? Asiketi kwanza na kwamba je, anavyo vya kumalizia. Anaposema kwamba maana ni nani katika ninyi atakaye kujenga mnara? Mungu anapozungumzia mambo haya anazungumzia kwa habari ya mikakati, anazungumzia kwa habari ya mipangilio, anazungumzia kwa habari ya mipango yako ya baadaye. Ni nani ambaye anataka kufanikiwa kesho yake, lakini hajakaa chini na kupangilia ni kwa namna gani anaweza kuifikia na kuifanikisha kesho yake katika mambo yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima ukae chini na kutafakari. Kwa hiyo Biblia inatuzungumzia habari ya kukaa chini na kuhesabu gharama. Maana uwe na uhakika mtu wa Mungu, unapotaka kufanikiwa na kuijenga kesho kwa kukabiliana na changamoto zilizopo, lazima ukae chini na kufanya tathmini ya mambo ambayo yako mbele yako unapaswa kuyafanya, changamoto zilizopo na kwa namna vipi unaweza kuziepuka ama kuzishinda ama kukabiliana na hizo changamoto ili uweze kufanikiwa katika kesho yako. Mtu wa Mungu, nikukumbushe kwamba lazima ukae chini. Kuna watu wengine wanasema Mungu atajua, Mungu anajua. Hakuna cha Mungu anajua. Mungu amekupa kazi wewe ifanye, na Mungu baadaye umuite. Kwani kwa sababu anasema jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Mungu anataka wewe ukae chini, uweke mipangilio, uweke mikakati, utengeneze mipango maalum kwa ajili ya kufanikisha kesho yako. Sasa unaposema namwachia Mungu au Mungu anajua, Mungu hajui. Mungu anataka wewe utengeneze mikakati, na kupitia hiyo mikakati ndipo Mungu ataweza kufanya kwa zaidi kupitia hiyo mikakati ambayo umeweka. Ndio maana anatukumbusha kwamba ni nani katika ninyi atakaye kujenga mnara Kama unataka kufika kesho kwa ushindi, kama unataka kufika kesho kwa viwango vya juu, lazima uketi chini na kuweka mikakati na kupangilia utaanza upi, utaenda vipi, utapataje pesa ama gharama za kuweza kufanikisha hiyo mikakati ambayo utakuwa umeiweka kwa ajili ya kufanikisha ama kutengeneza kesho yako. Mtu wa Mungu, unaweza usielewe sana ambacho kitu gani nazungumzia, lakini tunaweza tukarejea kwa mfano ule wa Habakuki sura ya pili mstari wa pili. Ukisoma ile Habakuki sura ya pili yote inaeleza kwamba pale nini Habakuki kilimtokea. Habakuki alikuwa analalamika juu ya changamoto ambazo anazipitia kwenye maisha yake, kwenye huduma aliyokuwa nayo. Alikuwa anapitia changamoto nyingi, lakini katika zile changamoto alizokuwa anapitia akaja kugundua kwamba kumbe ni shida ya mipangilio yake aliyoiweka. Ameweka mipangilio ambayo kimsingi inavuruga hiyo kesho yako, kiasi kwamba akaanza kuona maisha ni magumu, mambo hayaendi. Akaanza kujilaumu na kusikitika na kuweka fitina na mambo yakawa ni mabaya sana. Lakini baadaye alipokuja kugundua kwamba sijaketi katika nafasi na kuweka ile mipangilio ambayo inatakiwa, ndipo akarejea na kukaa kwenye nafasi yake. Aliporejea na kukaa kwenye nafasi yake, katika yale malalamiko yake akamwambia Mungu, na ndipo Mungu akamjibu juu ya malalamiko ama juu ya changamoto ambazo alikuwa anazipitia kwa ajili ya kuijenga kesho yake. Mungu kitu alichomwambia Habakuki mojawapo akamwambia iandike njozi, iandike njozi. Maana ya kuandika njozi kwa lugha nyingine, aandike mipangilio ama mipango ama aandike mikakati kwa ajili ya kuijenga kesho yako. Na kwa kweli Habakuki aliandika ile mipangilio ama mikakati, na Mungu aliposema aandike ile njozi, akasema aifanye kuwa wazi ili kila apitaye apate kuisoma kama maji. Kwa mtu wa Mungu, yamkini changamoto unazozipitia ni kwa sababu vile tu kwamba hujaweza kuziandika. Kumbuka mtu wa Mungu, mipangilio inaandikwa, mipangilio inaandikwa, na unapoiandika Mungu anapita kwenye hayo maandiko, na hayo maandiko kwa lugha nyingine ni kama mkataba ama kama neno la uthibitisho. Sasa kama hakuna neno la uthibitisho juu ya maisha yako ya leo, juu ya maisha yako ya kesho, maana itakuwa ni ngumu sana kuifikia kesho yako. Utabaki kulaumu kwamba Mungu hayupo, utaanza kujiunga na maneno ya kishetani kwa mitaani, utaanza kuvurugwa. Kama ulikuwa sio mlevi unaanza kuwa mlevi, kama ulikuwa sio mzinzi unaanza uzinzi, kwa sababu tu ya hujaona Mungu akitenda. Kumbe tu shida ni ndogo tu, kwa sababu hujaandika mipangilio. Ndio maana Mungu alimwambia Habakuki iandike njozi. Kwa lugha nyingine kwamba awe aandike mikakati, mipangilio ambayo itaweza kumsaidia kesho yake na kuweza kufanikiwa. Ukishaandika mikakati kwamba sitaki uchawi, sitaki magonjwa, kuanzia sasa na siku zote sitaki magonjwa, magonjwa hayawezi kukuvamia wala kukupata. Huyo adui kila ajapo kuja kwako atakuta kuna neno linalosema huyu sio wa kuumwa, huyu alishakataa ugonjwa, na kwa hiyo ugonjwa hauwezi kupata. Kama ulishaandika pale mimi sio maskini, maana roho ya utajiri itakutembelea. Utaandika kwamba mwaka huu sitaki kuwa maskini, umaskini mwisho mwezi huu ama mwisho leo. Kwa hiyo utakapoandika hiyo kwenye lazima uwe na diary pia, mtu wa Mungu. Unaandika mikakati, mikakati inaandikwa. Kuna mahala ambapo unaandika mikakati yako, unaandika pale sitaki umaskini mwaka huu, maskini bye bye. Na hata shetani anapokuja kuloga uchumi wako, ghafla anakuta kuna neno pale ambalo linasema mwaka huu yeye hatakuwa maskini na miaka mingine umaskini bye bye. Kwa hiyo hataweza. Na katika hiyo mipango ama hiyo mpangilio lazima uweke imani kwa Mungu kwamba nitafanikiwa kweli kweli, umaskini bye. Kwa hiyo kwa hiyo mipangilio lazima ufanikiwe kwamba watoto wangu hawatoumwa, watasoma elimu ya msingi hadi chuo kikuu na wataajiriwa wote katika na sekta mbalimbali. Weka hiyo mikakati. Unataka mwaka huu uvuke uchumi wako kwa kiwango gani? Unataka mwaka huu watoto wako wafanikiwe katika elimu kwa kiwango gani? Unataka biashara zako ziongezeke faida siku hadi siku kwa kiwango gani? Lazima uandike, mtu wa Mungu, ili uweze kufanikiwa. Wakati mwingine unasema oh, ninaloga na wachawi, kumbe ni kwa sababu hupangilii mpangilio wako. Ndio maana wahenga walisema pia mali pasipo daftari inaisha bila kujua. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo uliandika, hakuna mahali ambapo unaweka records zako. Kwa hiyo uwe mtu wa Mungu ana uhakika ya kwamba kuna vitu vitapotea na utahisi kwamba ni wachawi, kuna chuma ulete, kumbe hakuna chuma ulete, ila ni wewe mwenyewe kwa kuto kuandika mipangilio yako, kwa kuto kuweka mikakati ya vitu gani vinatoka, vitu gani vinaingia, vitu gani vimeenda wapi. Ndio maana unajikuta inaisha bila kujua. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mali bila pesa, pesa bila daftari au mali bila daftari kuisha bila kujua, na utaanza kupiga kelele kwamba ninalogwa, kuna wachawi wananifuatilia, kumbe ni wewe mwenyewe umejiloga kwa sababu huna mipangilio maalum ambayo umejiwekea kwenye maisha yako. Lakini mtu wa Mungu, sambamba na hayo kwamba Kujenga kesho yako, lakini kama nilivyosema kipindi kilichopita kwamba wako maadui ambao wanakaa kwa ajili ya kuzuia mipango yako ama kwa ajili ya kuzuia kesho yako usiweze kufanikiwa. Mtu wa Mungu, ukisoma kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya pili na mstari wa 18, Paulo anasema, mimi Paulo nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akatuzuia, lakini shetani akatuzuia. Mtu wa Mungu, kumbuka unapopambana kujenga kesho yako, kumbuka yuko shetani ambaye hapendi ufanikiwe kwenye hiyo kesho yako. Kama anajua kesho yako utakuwa na uchumi mzuri, anajua kesho yako utakuwa na elimu nzuri, anajua kesho yako utakuwa na pesa nyingi. Kwa kazi ya shetani ni kuzuia wale ambao Mungu amewaandaa kwa sababu ya kukufanikisha kesho yako. Kuna watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuijenga kesho yako, lakini shetani anawazuia wasije kwako na usikutane nao. Kwa hiyo anawapisha, anakupishanisha nao, kama tunavyoona Mtume Paulo alipishanishwa na Wathesalonike ili wasiweze kukutana na Paulo, ili wasipokee kile ambacho Mungu alikusudia kwa ajili ya Tesalonike. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, lazima uwe na uwezo ama ujifunze kushughulikia vizuizi unapoweka mipangilio yako, lakini mwambie Mungu ashughulike ama aondoe vizuizi vile ambavyo vinazuia kesho yako juu ya watu wale ambao waliokusudia pengine kufanikisha kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, sio tu hapo kwa Wathesalonike tunavyoona kama walivyozuia mtumishi Paulo kupitia kusudi la Mungu kupitia Paulo kwa Wathesalonike, lakini unaweza kuona kitabu kile cha Matendo ya Mitume, yule mchawi anaitwa Elima, kwa lugha nyingine alikuwa anaitwa Bar-Yesu, alitaka kuzuia yule liwali wa kisiwa cha Pafo asiweze kusikia ile imani kutoka kwa kina Paulo au kwa kina Barnaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule liwali alizuiliwa, alitaka kuzuiliwa ile imani yake ya kutaka kuwasikiliza kina Paulo asiweze kusikiliza ile neno la Mungu kutoka kina Paulo. Lakini pamoja na hiyo nguvu ya kina Paulo ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba hadi kina Paulo wakafika kwenye kile kisiwa cha Pafo na wakakutana na yule mchawi Elima na wakaweza kubaini njama zake alizozipanga kwa ajili ya yule liwali asitaki kusikia. Na tunaelewa, wale wasomaji wa Biblia wanaelewa nini kilitokea kwa yule mchawi yule Elima Bar-Yesu, baada ya kina Paulo kutokea pale na wakugundua njama yake ya kwamba anataka kuzuia lile kusudi la Mungu juu ya watu wa Pafo. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, nina kila sababu ya kukushukuru kwa muda wote ambao umekuwa pamoja nami kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Mpendwa mtazamaji, ninachokushauri tu hakikisha unaweka mipangilio, mikakati kwa ajili ya kesho yako, uweze kufanikiwa kesho yako, kama uweze kuijenga kesho yako kama huna mipangilio ambayo itaweza kusaidia kufanikiwa ama kuifikia kesho yako na ndoto zako kwa utukufu ule wa Mungu na kwa kishindo na kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo niwe na haya ya nimalize na wewe kwa sali hii, lakini pia ukitaka kwenda kutazama zaidi mafundisho yangu ama channel yangu, unaweza kwenda pale YouTube ukaandika Mwalimu Cathibeth William Nziku, utakutana na hiyo YouTube channel ya jina langu, lakini kwa pembeni yake ina logo ya The Light of Jesus and Glorification Ministry, ndiyo huduma, ndilo jina la huduma yangu ambayo naifanya, lakini mimi ni Cathibeth Nziku. Mpendwa mtazamaji, endelea kunitazama na utakapofungua hapo usisahau kusubscribe. Kama unaweza kushare na marafiki zako wengine hiyo link ama hiyo channel, unaweza kushare na marafiki zako ili waendelee kujifunza kwa pamoja, ili tuendelee kupata maneno ya Mungu yaliyo mazuri. Maana Mungu anapoona unaendelea unapenda, una moyo wa kujifunza, kupenda kusikiza neno lake, anasema hivi, aliwafunulia akili, akawafunulia na akili zao ili wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo unapopenda kumsikiliza Mungu, mpenzi mtazamaji, Mungu anaweza kufungua akili zako, na anapofungua akili zako, lengo upate kumjua yeye Mungu katika ukamilifu wake. Na kwa sababu hiyo kuna vitu vingine vitakuja mbele yako automatic, baraka za Mungu zitakuja mbele yako automatic. Kwa hiyo baraka za Mungu zipo na kwa wale ambao wanamtumikia, na Mungu anawapa wale wanaomtumikia kwa moyo mkunjufu na sio kwa moyo ule wa fitina na moyo ule mwingine. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, mimi nikushukuru kwa kuwa pamoja nami. Tutaendelea kunitazama, lakini pia wakati mwingine nitakuletea somo sehemu ya tatu kwa ajili ya kuijenga kesho yako ili kuweza kukabiliana na changamoto zilizopo. Mpendwa mtazamaji, tuweze kumshukuru Mungu pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Ninakushukuru kwa neema na mapenzi yako ambayo umetujalia kusikia neno lako kuijenga kesho tukakabiliana na changamoto zilizopo, kupitia kushika sana tulicho nacho, kupitia kuweka mipangilio na mikakati kwa ajili ya kuijenga kesho yetu. Maana umetuasa kwamba pasipo mipangilio mikakati kuijenga kesho yetu inaweza kuwa ni changamoto ngumu sana. Kwa hiyo tutabaki kulaumu kulaumu, kumbe shida tu hatujaweka mikakati, kama vile Habakuki ambavyo tuliona hakuwa na mipangilio, lakini alipolia na kwenye nafasi yake Mungu akamwambia weka mipangilio kwa sawasawa kwa kuandika njozi, ili pia iziweke kuwa wazi, ili kila ipitaye pale kusoma kama maji. Mungu tusaidie kwa yule mpenzi mtazamaji anayetazama sasa, yamkini ana changamoto hiyo ambayo inafanana na neno la Mungu ambalo tumejifunza ya siku ya leo, lakini mpendwa tunaweza kumsaidia na kumwezesha ili kuhakikisha kwamba anafanikiwa kwa viwango vikubwa kuanzia sasa na akapona kwenye eneo la uchumi, na kama kuna nguvu za giza zinazozuia kwenye hilo eneo, tunatuma damu Yesu ipite kwenye uchumi wake, ipite kwenye ndoa yake, ipite kwenye elimu yake ama watoto wake, ili ikapate kuachia hizo nguvu za giza, ikapate kuachia kwa damu ya Yesu Kristo, ili utukufu na ushindi ukawe juu yake huyu ambaye ananitazama sasa, pamoja na familia yake, pamoja na ndugu zake, pamoja na wadogo zake ama kaka zake, ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.